Karibu sana mtazamaji wa Bongo Trendy TV, asante sana kwa kuchagua Bongo Trendy TV kuwa sehemu ya burudani. Bwana, mimi naitwa PK au unaweza kuniita Patrick Kaloli. Karibu sana moja kwa moja, pia na kukumbusha kuweza kusubscribe channel yetu, bila kusahau pia kufollow katika ukurasa wetu wa Instagram kwenye la Bongo Trendy TV ili kuweza kupata update mbalimbali. Bwana, siku ya leo nikigusia moja kati ya habari ambayo ni trendi sana kupitia katika mitandao ya kijamii ama kupitia katika mtandao wa Instagram ni kuhusiana na msanii Diamond Platnumz. Bwana, msanii Diamond Platnumz siku 2 3 4 5 hivi aliweza kuposti picha ya mrembo mmoja hivi mkali ambaye anaitwa Patricia. Bwana, ilikuwa gumzo sana kupitia katika ukurasa wa Instagram wa msanii huyo. Watu walijaribu kutoa comment mbalimbali kuhusiana na mtoto huyo kwamba ana date naye, anatoka naye, imekuwaje ameposti na alivyoposti kuandika caption yoyote. Watu walijaribu kujaji sana. Bwana, huyu mrembo au kwa jina halisi nilivyokuambia anaitwa Patricia au unaweza kumuita Pati Aika. Katika ukurasa wake wa Instagram ameandika hivyo, akiwa ni mmoja kati ya watoto ambaye wa P Funk Majani ambaye ni producer wa muziki wa Bongo Flava na Hip Hop hapa nchini kutoka lebo ya Bongo Records, wengi tunaifahamu sana. Na P Funk Majani alishawahi kufanya interview kama 2017 hivi na chombo cha habari hapa nchini ambacho kinajulikana cha online, ambaye alifanya naye interview, na pia moja kati ya interview aliyofanya naye aliweza pia kumuelezea mwanaye ambaye akiwa yuko ng'ambo anasoma sheria. Alimuelezea kwamba ni mtoto ambaye mama yake yuko Mombasa na mara nyingi amekuwa akiishi Mombasa na mama yake, na alimuelezea kipindi hiko ambapo alikuwa ndo anaingia chuo sasa kwenda kusoma Uingereza, kwenda kusomea sheria. So alimuelezea kwa ufupi fulani hivi, so kwa in deep sana. So P Funk Majani baada ya kuona picha imepostiwa ya mtoto wake na msanii Diamond Platnumz, kiukweli alijisikia vibaya na aliweza kupaniki kwa kitu kama hicho kwa mtoto huyo kupostiwa. Bwana, Diamond Platnumz alivyomposti, watu kama nilivyokuambia, watu walijudge sana kuhusiana kitu kama hicho. So P Funk Majani alijaribu pia kuwasiliana na familia hiyo, kwa nini mwanae amepostiwa na Diamond Platnumz, unaona vitu kama hivyo. So imekuwa ni maneno fulani hivi ambayo chini kwa chini yanaongeleka kwa familia hizo mbili, kwa familia ya P Funk Majani na pia vile vile kwa familia ya Diamond Platnumz. Bwana, inasemekana kwamba Diamond Platnumz ameanza kudate naye mwanamke huyu ama Patricia kama miezi miwili toka ameanza kudate naye, na pia wamekuwa na mahusiano ya ukaribu sana, na inasemekana kwamba moja kati ya sababu ya msanii Diamond Platnumz kuweza kuposti ile picha ya Patricia ni kutokana na kutoelewana na Patricia, na baada ya kumblock Instagram, kumblock kila sehemu, na walikuwa tayari wameshaanza kudate. Sababu ya Diamond Platnumz kublokiwa na Patricia ama mrembo huyo inasababishwa na Hamisa Mobetto, moja kati ya interview ambayo alioifanya kupitia Wasafi TV kuwa karibu na Diamond Platnumz na the way walivyokuwa wakiwasiliana, the way wanavyomjulia mtoto, na pia vitu kama vile hata vile vya ujauzito. Alijaribu kuelezea pia kwamba alitoa ujauzito wa Diamond karibia mara tatu. So vitu kama vile Patricia vilimuuma sana, ndio akaamua kumblock Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz ili kurudisha penzi lake lisipotee, waelewane pia na Patricia, akaamua kumposti ili kuonyesha hali fulani ya upendo kwamba kilichotokea no na kupenda wewe. So vitu kama vile, kwa hiyo vitu kama vile vimesababisha yeye na Patricia kutoelewana. So na P Funk Majani alishapaniki kwamba ile picha iliyopostiwa pale ifutwe, na sasa hivi hakuna maelewano mazuri Diamond Platnumz na Patricia, na pia Diamond Platnumz ama familia ya Diamond Platnumz na P Funk Majani. Bwana, hiki ndicho kinachoendelea sasa hivi chini kwa chini kuhusiana na sakata hilo la mrembo huyo na Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto, kwamba hakuna ambacho kipo sawa. Bwana, mimi naitwa PK au unaweza kuniita Patrick Kaloli. Nimekutolea tu dambu dambu fulani hivi upate kufahamu nini ambacho kinachoendelea kulingana na sakata lile lilivyotokea. Bwana, mimi naitwa PK au Patrick Kaloli, tukutane tena next time. Asante sana.